Wadau wa bandari ndogo 15 zilizomo ndani ya ziwa Nyasa hapa nchini wameiomba rasmi serikali kuharakisha ujenzi wa barabara zinazounganisha bandari ya Itungi iliyopo wilayani Kyela mkoani Mbeya ili kurahisisha utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa meli kubwa tatu katika bandari hiyo. Wadau hao wametoa ombi hilo mjini Kyela mkoani Mbeya wakati wa kikao cha pili cha wadau wa mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini na kuiomba serikali kuweka mazingira wezeshi katika utekelezaji wa miradi hiyo pamoja na ujenzi wa barabara za kuingia bandarini katika bandari ya Itungi wilayani Kyela. Taarifa zaidi na Hosea Cheo kutoka Mbeya.
Serikali inatekeleza mradi mkubwa wa uundwaji wa meli tatu kubwa, mbili zikiwa za mizigo na meli moja ikiwa ni ya abiria, zitakazotumika kuboresha usafiri na usafirishaji ndani ya ziwa Nyasa. Lakini kwa sasa changamoto kubwa ni miundombinu ya barabara kuunganisha bandari ya Itungi.
Juhudi zenu za kuboresha barabara ya kutoka Lupingu mpaka Ludewa tumeziona, lakini tunaomba bado zinapitisha magari ya tani 3, tani 1.5, tani 2. Sisi uwekezaji tunaowekeza hapo Itungi hapo utaleta pale tani 1000, tani 3, magari mangapi atafanya kazi?
Katika kikao cha wadau kinachoendelea wilayani Kyela, wadau kutoka wilaya za Kyela, Ludewa na wilaya mpya ya Nyasa wametembelea zoezi la uundwaji wa meli bandarini Itungi na kupewa maendeleo.
Kwetu moja kabisa mpaka sasa hivi ambayo ndio serikali inapambana nayo ni umeme. Unaona, kwa mfano sasa hivi tunafanya kazi sisi pasenti 40, hatufiki hata 50 bado. Umeme hatuna, tunatumia generator, mara unakuja mara unaondoka, lakini tuna imani, tumeambiwa mpaka Januari umeme utakaa sawa.
Lakini pia tunawashukuru serikali, mradi wa REA umefanya leo bandari ya Itungi iwezekane kutekeleza miradi mikubwa ya kujenga meli na mabaji. Kama zingekuwa jenereta pekee yake, huyu jamaa angejenga mpaka 2017. Lakini leo tuna uwezo wa kumsukuma kumwambia bwana, angalau kama tunavyosema anavyotakiwa na mkataba, mwezi wa 4 atoe baji moja, mwezi wa 6 atoe baji jingine, mwezi wa 8 au wa 10 amalizie meli 2016 yote. Kwa hiyo mwakani 2016 tunazungumzia kwamba Kyela sasa masuala ya shida za usafiri yamemalizwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mamlaka ya Bandari Tanzania.
Nina furaha sana kuja kufanya kazi na hii kampuni kusema kweli.
Ni furaha kwangu mimi hasa binafsi yangu niliyepata kibarua hapa. Nashukuru sana.
Ndani ya kikao cha wadau, serikali za wilaya tatu, wilaya ya Kyela, wilaya ya Nyasa na wilaya ya Ludewa, kupitia kwa wakuu wa wilaya, nao wakajenga imani thabiti kwa serikali kuwa baada ya mradi huu wa ujenzi ama uundwaji wa meli, huenda wakaanza ujenzi wa miundombinu ya barabara.
Vikao vya RCC mikoa hii yote mitatu tuimbe wimbo mmoja. Tukiimba wimbo mmoja, kilio chetu kitasikika, hatimaye tutaweza kufanikiwa.
Barabara hizi zikirekebishwa, basi usafiri unakuwa rahisi kuliko kuzunguka. Watu walikuwa wajua wafanyabiashara kwamba tukiboresha barabara pamoja na usafiri wa meli, hata simenti bei itashuka.
Takiwa tupanue wigo wa washiriki, tuwashirikishe vile vile waheshimiwa wabunge.
Kutoka hapa Kyela mkoani Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.